Wewe vipi hapo?
Tumbo linauma.
Eh? Kula kula mivitu visiyoeleweka, sijui mapiza, sijui mabaga, sijui madude gani ya Wachina huko ya Wahindi huko. Umetoka naye wapi sijui umeingia naye ndani umefukumea. Unashindwa kusema bana blaza kidogo hii unaona kama utanifaidisha. Ona sasa tumbo linavyokusumbua sasa hivi. Toka hapa kufa, si watu tuendelee kulisi nyumba. Wewe ndio kizuizi cha kuto kuuza hii nyumba. Toka hapa.
Oa. Vipi? Eh? Tumbo linauma? Eh, bwana Mkito. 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 Sio bwana unazingua bwana, unaona ndugu yako anaumwa nampita hata pia kama umjui ndugu yako huyo.
Ni ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu kwa sababu kile tunachokipanga kina usi anakuwa mzuizi wa mambo yetu tunayotaka kuyafanya.
Sasa huyu anaumwa.
Anaumwa kufanya nini? Mwache afe. Huyu mwache afe, sisi tuendelee kukamilisha nani yetu. Mwache afe.
Mnyanyue basi mpeleke hospitali.
Amnyanyue nani? Amnyanyue nani? Kula midude isiyojulikana. Ndio shida yake. Ndio kavimbilwa huyu.
Wewe unazingua.
Peleke huko unanyua nani?
Oh, kiongozi.
Ah, dalali.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi, karibu bwana.
Poa, kwema. Natoka jana bwana.
Alhamdulillah, kwema.
Poa, nashukuru Mungu. Vipi?
Ah, fresh. Ah, toka jana ndugu yangu nilikwambia uje, naona kimya.
Ah, ndugu yangu mambo tu hapa na pale.
Ah, huu mguu ulikuwa kutoka. Nilikuwa naelekea hivi mara moja kwa sababu umekuja basi tuwe tukaongee kidogo ndani.
Sawa, na ndio maana nimeamua kukudamkia leo. Sijataka kuleta mambo mengine, nikaamua haraka haraka bora nije kwanza.
Karibu sana bwana. Karibu ndani bwana.
Ah, nashukuru bwana, twende.
Karibu. Bwana dalali.
Hamna shida bwana.
Karibu sana. Karibu sana dada.
Ah, bwana hongera.
Hey, karibu.
Ah, bwana hongera sana.
Nyumba ndo hii.
Hongera.
Sasa dalali, nyumba ndo hii kote huko, nazunguka huko, huko kote huko. Hiyo yote ni mali yangu.
Hii mpaka uko nyuma kote.
Zunguka tu huko, zunguka hata huko nyuma huko.
Hii inajionyesha tu yenyewe haina shida.
Kwa tathmini yako dalali, hii nyumba tunaweza tukaiuza kwa bei gani?
Eh bwana, hii nyumba ninavyoiona kwa haraka haraka, hii milioni 600.
Milioni?
Milioni 600 cash.
Milioni 600.
Ndugu
Yaani 100, 200, 300, 400, 500, 600.
600.
Safi sana. Mimi nikahisi pengine milioni 200, 300.
Ah, we nyumba kubwa hii. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana ndugu yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye hiyo milioni 600 ya kwangu mimi milioni 100.
Ndio. Hilo halina shida. Ondoa hofu. Milioni 100. Ondoa hofu. Mimi nikichukua milioni 500, milioni 50 nikimpa mdogo wangu yule kiswaswadu, milioni 50 nikimpa yule mwingine yule, nikibakia na milioni 400, nimekosa nini?
Hapo umefaidika ndugu yangu, unaweza ukajenga Chanika.
Fanya jitihada yoyote. Mimi nakutegemea wewe dalali. Bila wewe hii nyumba hatutoiuza. Sijui kama umenielewa.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu. Na
Hiyo milioni 100 utaipata.
niachie mimi hilo swala.
Sawa.
Yaani nikitoka hapa tu moja kwa moja naenda kwa yule bosi, namchukua namleta hapa.
Hata leo.
Hata leo.
Hata sasa hivi mpigie hata simu.
Basi mimi wacha niende. Yaani vizuri nimfuate.
Ndio.
Mimi wacha nimtokee kwanza.
Umeona bwana? Kwa hiyo ile issue itakaa fresh.
Oa, oa, oa. Bobo wangu ukala nani?
Bobo wangu kala nani? Mimi nimeweka humu nyama sizioni. Nimeacha viazi kachumbari humu sizioni. Nani kala bobo wangu? Hivi haya maisha gani tunaoishi haya jamani, mtu anakula chakula chako unafunika. Maisha gani haya?
Mdogo wangu unanifedhesha sana. Unanivunjia heshima mdogo wangu. Unaniona kabisa naongea na mgeni hapa, alafu unaniambia masuala ya ubwabu wako, masuala
Shia hapo hapo. Huyu anaweza akawa mgeni huyu. Anaweza akawa mgeni huyu. Mmekaa hapa mnajadili swala la kuuza hii nyumba. Hivi nyumba mezani inauzwa kiholela holela tu. Sikia nikwambie mheshimiwa dalali. Hii nyumba haiuzwi. Sisi tumeelewana? Ukitaka kuuza nyumba, nenda kwa watu wenye njaa huko, sio hapa ndani. Labda mimi nife. Ndio nyumba nitauza.
Eh bwana ndugu yangu. Mimi wacha nikuache. Hayo ni maswala ya wewe na ndugu zako. Mimi umeshanigea kazi, wacha nifanye kazi. Mimi wacha niondoke.
hayo masuala wewe usiyazingatie. Wewe mlete huyo bosi tuuze nyumba.
Sawa.
Mimi ndo kila kitu. Mimi nina hati ya nyumba, sio huyo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa?
Hamna shida.
Kwa hiyo hayo masuala yake anaongea, anafanyia wewe apotezee.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Sawa eh? Haya.
Tupo pamoja.
Haya, asante sana.
Ah, baadaye kidogo.
Haya haya. Mdogo wangu, nimekuita hapa kwa swala moja tu. Naamini wewe ni mtu mzima, unajitambua. Sijui kama umenielewa.
Nakuelewa bro.
Kuhusu lile swala la nyumba, kila kitu kimekamilika.
Hem, kwanza subiri. Unaniambia bosi kashapatikana, si ndio?
Kila kitu kimekamilika mdogo wangu. Hapo kinachohitajika saini yako tu, malize biashara.
Ah, mimi saini yangu sio shida. Shida yule kilopolopo inakuwaje?
Wewe angalia maisha yako mdogo wangu. Wewe sasa ukipata milioni 50 utaifanyia nini?
Milioni 50? Niko fresh tena.
Sasa
Milioni 50 blaza naoa, yaani navimba mtaa mzima. Oya. Oya anapika pilau kila siku ndani.
Sasa
Unaweza taka kanisani? Wewe vipi? Naoa wake hawa?
wawili.
Eh, naika ndani.
Sasa shida nini? Milioni 50 tukipiga milioni
Jamani, nani kachafua choo kule? Nani kachafua choo? Hivi nyinyi humu ndani tunaishi maisha ya majanga majanga mpaka lini? Mtu anaingia chooni anashindwa kufanya usafi, anatoka kama alivyoingia. Mambo haya yataisha lini humu ndani? Eh? Kesi. Hapana. Utakuwa ni wewe ndio mpumbavu.
mdogo wangu, tambua mdogo wangu, unaongea na brother yako mkubwa. Nimekuzidi miaka mingi sana. Kwa hiyo naomba uongee kwa heshima. Sijui kama umenielewa.
Blaza ndo kuuza nyumba. Unamshawishi huyu mjinga muuze nyumba. Naona kubali kabisa eti milioni 50. Milioni 50 nini nini nini. Naona kubali kabisa. Usimsikilize huyu bogazi wa mwisho unamsikiliza. Oa, hii nyumba nishakueleza tangia siku zile haiuzwi. Naomba ukasafishe kile choo kule. Sitaki complain na mtu. Mimi nataka niingie. Naomba ukasafishe kile choo. Sisi tumeelewana bogazi wewe?
Umeniita nani mimi?
Kama ulivyosikia.
Mimi nani?
Naomba kwanza ukasafishe kile choo.
Kisoswadu, mimi nani?
Blaza, blaza, tulia.
Kisoswadu, mimi nani wewe?
Tulia basi. Blaza.
Mimi Bogazi.
Kindo.
Mimi Bogazi.
Umeona ananipiga huyo?
Mimi Bogazi.
Ah, hem tulia. Hem tulia, hem.
Kisoswadu.
Umeona ananipiga?
Mimi Bogazi. Mimi.
Hem tulia blaza, blaza bwana.
Yaani uchafu wako wewe usiambiwe alafu uje
Tulia bwana. Nyinyi vipi mnapiga kelele bwana, kila mtu asikie bwana.
Kesi. Huyu mtoto nimemzidi miaka mingi sana.
Sawa, sasa mkamae.
Leo yeye ananivunjia heshima.
Mnazalishana bro.
wewe pumbavu unaofanya wewe, mtu mzima unaenda kujalishia kule unaacha hivyo hivyo alafu ukiambiwa bwana nitaleta ubishi. Alafu unataka nyumba iuzwe. Mimi masuala usimind unajua.
Hem sikia. Hem. Sasa. Hebu sikilizeni sasa.
Mimi Bogazi, mimi.
Sikiza nikwambie. Sikilize vizuri.
Mimi Bogazi.
Sikiza nikwambie bro.
Wewe unaniambia mimi Bogazi.
Hem tulia bro. Mnazalishana tu kibao naangalia rafiki yangu nje. Watu wanasikiza wanaona kama sisi wote machizi humu ndani. Sikiza nikwambie. Mimi ndo nimechafua huko chooni.
Baba vipi?
Safi kwema.
Mbona milango nini asubuhi asubuhi na gonga gonga hodi vipi? Kuna shida gani?
Kawaida, kawaida. Samahani bwana, samahani bwana.
Shida nini?
Sasa kijana, nimekuja kwa swala moja tu kijana wangu. Kodi yako mwezi huu ndio wa mwisho eh?
Kodi?
Ndio.
Eh?
Hii nyumba ndani ya hizi wiki mbili tunatarajia kuiuza. Kwa hiyo nimekuja kukuambia mapema, kodi yako inapoisha, angalia mpango mwingine wa kutafuta sehemu nyingine upate chumba. Sijui umenielewa eh?
Sasa mzee wangu, najua hili swala umeniambia ghafla sana na mimi sijajipanga kwa ajili ya kuhama sehemu nyingine.
Ndio.
Unajua hapa napachukulia kama nyumbani. Sasa unavyoniambia nihame tu ghafla hivyo. Eh? Unafikiri nini kinatokea?
Hapa kijana, hii nyumba tunaiuza. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo unataka ukae ndani tukuuze na wewe, sawa. Endelea kuishi. Kama unataka na wewe tukuuze, tukujumuishe kwenye hii nyumba, sawa. Lakini nakupa tahadhari mapema. Nimekuja kukutaarifu mapema, hii nyumba tunatarajia kuiuza ndani ya siku hizi mbili hizi.
Utakiwa nipange mapema kabla sijafanya maamuzi. Ila sawa, haina shida. Nitafanya mimi nitahama.
Eh?
Nitaondoka. Na wengine bana tamaa kweli kweli rafiki yangu. Sasa nyumba naanza kuuzia nini sasa?
Wewe.
Kweli. Haya baba. Bali ndugu zangu hapa nimewaita na jambo moja. Sawa? Mimi hapa sitaki maelezo mengi tufike mbali. Aliiba nguo zangu nani? Kwa sababu mimi nimeanika nguo zangu pale, nimefua vizuri tu. Nimeweka nguo zangu juu ya kamba. Nataka nitoke nivae, sioni nguo zangu. Na
Sawa. Hizi nguo zimeibiwa lini?
Baza, sikia kwa nakuheshimu sana. Mwizi hawezi kutoka nje akaruka ukuta.
Okay, sawa. Kesi.
Ndio.
Kiswaswadu. Nahitaji nijue ni nani alioiba nguo za mpangaji humu ndani.
Hivi naona akili vizuri wewe. Sisi tumuibie huyu nguo kwa nguo gani hasa alizokuwa nazo? Eti
Brother, au ana nguo gani mpaka sasa tuna tamaa mpaka tuchukue hizo nguo? Ana nguo gani sisi mpaka tumwibie?
mwili wa wewe na mwili wangu wapi na wapi?
Oya we dogo, sikiza. Dogo, sikia. Mimi nitoka nguo zangu, sawa? Mimi ndio wezi. Kama mtaki kurudisha nguo zangu, niambieni. Mimi nifanye kitu ambacho tutachokifanya, msije mkanilaumu.
Kwa hiyo unamtishia nani?
Sio namtishia nani?
Wewe unamtishia nani? Yaani nyumba yetu sisi wewe kututishia.
Oya sikia dogo nikwambie. Sikia.
Sikiliza.
Sasa wewe mbona kama una paniki mzee?
Sio na paniki. Hizo nguo nimenunua hela nyingi. Mimi sio kiasi kuna nunua nguo na nunulia nyinyi. Nyinyi wezi. Sasa sikilizeni. Mimi nafanya kitu ambacho mtaweza kunisahau katika maisha yenu, sawa? Ninakuja humu ndani nakuja na mtaalamu. Alafu ona haki nikute mtu kanibia nguo zangu. Haki ya mama. Yaani kitu ambacho mtachokifanya mtonisahau. Sawa ndio nitahama katika nyumba, lakini ushenzi mnaonifanyia katika nyumba mimi siwezi kuvumilia. Sawa? Nataka nguo zangu.
Wewe kafanye unachojua wewe, nenda kafanye mpuuzi wa mwisho.
Bro, mbona kama mbona tuisha bwana, tuisha brother huyu.
Oya, subirini.
Anamtishia nani humu ndani? Afu wapangaji wako wanatuletea humu ndani, sisi hatuwataki bwana.
Mbona tutisha sasa? Yaani
Hatutaki watu kama wale watafuta bangi humu ndani bwana.
Sasa kama kaibiwa nguo zake asiseme.
Hebu toka zako bwana, nguo nani anaweza kaiba nguo bwana hapa? Nani anaiba nguo humu ndani? Oa, mimi vitu vingine vikao vikao vya kipuzi puzi msio mnanishirikisha. Hebu sogea.
Mtoto mdogo tu kazaliwa juzi, eti anajifanya kunivimbia. Hii nyumba yuzwi, hii nyumba yuzwi. Ye ni nani? Kama mimi ndio wa kwanza kuliona jua, aweze akanitisha kwa lolote. Kesi.
ndio.
Na wewe Kiswaswadu, ni marufuku. Sihitaji kumwona mtu yoyote kati yenu anakalia hichi kiti. Nimwone mtu yoyote anaweka makalio yake hapa, atanitambua. Wewe Kiswaswadu, yani wewe akili zako kama zipo sehemu gani sijui. Nikuone Uweke makalio yako hapa. Hapo ndo utajua kama mimi ni Mgindo au ni nani. Kesi.
Ndio bro.
Huyu dalali atakuja hapa, kanipigia simu anakuja. Kwa hiyo huyo.
Odi odi odi.
Karibu dalali.
Safi vipi?
Salama kwema?
Safi uzima upo?
Alhamdulillah, kama kwema.
Safi zatoka juzi.
Alhamdulillah, sijui wewe.
Uzima upo?
Karibu sana.
Nashukuru Mungu.
Karibu sana. Karibu sana.
Vipi ndugu yangu, habari yako?
Achana nayo. Karibu sana. Achana nayo, huyu ana chuki zake binafsi.
Yaani hapo kuhusu wa mdomo wala ila cha msingi
Vipi ndugu yangu?
Eh bwana eh. Nipe kaifa.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
Ndio.
Mimi ile kazi nimeifanya vizuri kabisa.
Ndio.
Nimekwenda nimeshampata huyo bosi wa kununua hii nyumba, na alichonielekeza sasa kaniambia kwamba nije niwaambie kwamba je, aje lini kulipia hiyo pesa.
Ndio. Ndio.
unatakiwa wewe hapo uwe na uhakika. Je, hizo nguo zimeibiwa kweli na huyo?
Eh bana, hakuna mtu yote ambaye ameiba zaidi hao hawa. Hao ndio watakuwa wameiba. Naomba nisaidie. Nguo zangu zimeiba.
Dalali. Ili swala hata leo huyo bosi aje. Eh? Mbona masuala yote tulishamaliza, tushaongea, tena unarudia rudia nini? Hata sasa hivi mpigie simu aje.
Sawa, lakini je, ule ugomvi wenu wa familia umeisha?
Ah, hamna haja kupiga wote. Wewe ingia bana, ingia, ingia. Ingia. Hawa mimi. Ingia. Sogea siku, sogea, sogea, sogea.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Umesikia? Hamna haja kuwapa mikono. Hao wote wezi.
Asalamu alaykum.
Sikiliza. Bwana mtaalamu.
Ndio.
Nimekuleta hapa, kazi yako ni hii, kupiga albadili. Nipate mwizi wa aliyeiba nguo zangu. Sawa? Yaani na katika watu hao mfanye mtu awe chizi. Sawa? Awe chizi kabisa, tena anza kupigwa na viboko.
Odi. Odi humu ndani. Wenyewe. Wenyewe humu ndani. Wenyewe. Odi humu ndani. Odi. Odi, odi, odi mtaalamu.
Karibu kijana, karibu kijana.
Odi kabisa.
Karibu kijana. Karibu kijana.
Sasa bwana mtaalamu, mimi nimekuletea hizi nguo.
Ya.
Hizi nguo ni za yule kijana ulizoniagiza.
Ya.
Nimemvizia bwana.
Ya.
Nimemvizia.
Ya.
Nimemvizia. Alipotoka tu nimeingia nimechukua nguo nimeleta.
Ndio hizi hapa.
Ndio hizo hapo. Sasa ninachokuomba bwana mganga, mtaalamu.
Naam, naam, naam.
Hizo nguo nataka yani umtengeneze unavyoweza wewe.
Okay. Usimalize uondo kijana. Haya. Sema maneno yako hapa.
Niseme humu?
Sema hapa maneno yako.
Ah, sawa.
Maliza maneno yako yote kijana.
Nachoomba mimi yule kijana, yani awe chizi, achizike, aokote makopo, abebe kichwani, ahangaike, yani asilete mgogoro kwenye ile nyumba. Mimi ile nyumba nataka niuze kwa bei ninayotaka mimi. Na ile nyumba ninazosemaje kwenye hela asipate hata shilingi 10. Yani ile nyumba asilete mgogoro wote. Yani awe chizi, yani achizike, akienda mbele kama anarudi nyuma. Mganga tayari.
Umemaliza eh? Umemaliza kijana?
Unaionaje kijana hiyo?
Hiyo dawa kali
Inakwambia ombi lako limekubalika bila shida kijana.
limekubalika. Basi sasa mimi naondoka.
Sasa kijana, usiondoke, usiwe na haraka. Nataka tupige miuno, tupige miuno kijana
Tupige miuno ya chumbani au ya barazani?
ya chumbani bwana wewe, miuno inakuwaje barazani?
Haya, twende
Twende opo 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 opo, twende opo opo, wi umeniweza kijana.
mpaka chini. Sasa sikiliza bwana mganga, nishapiga miuno yangu, nishanusa vitu vako, nimeshaongea.
Ya naam,
Mimi nachotaka kazi.
hilo limeisha kijana,
Mimi nakuaminia bwana.
na sijawahi kumwangusha mtu yoyote.
Utaniangusha vipi yani kwa mfano?
Kijana, kitu gani usichokijua hapo?
Ah, yani kwenye kazi yako hujawahi kumwangusha mtu.
Sijawahi kumwangusha mtu yoyote.
Hapo nimekuelewa.
Labda nikuulize tu, nataka jambo lako litimie lini?
Leo yani mimi naenda sasa hivi, jioni narudi. Nataka nimuone yule mtu amekuwa chizi. Mimi naondoka.
Hilo limeisha kijana.
Sawa, mimi naenda. Mimi nakuaminia bwana, mimi nakuaminia.
Aya, nenda salama. Aya, aya, aya.
Usiniangushe bwana.
Aya, poa kijana.
Sawa.
Aya.
Sawa.
Sawa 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 bwana mtaalamu.
Sawa.
Bwana mkubwa, samahani sana. Hapo nimekuja kikazi. Fanya kazi yako.
Jamani, bila shaka memuelewa ndugu yenu na mmemsikiliza vizuri kabisa. Kaja ofisini kwangu kaniambia, bwana, mimi nimeibiwa nguo katika nyumba hii hapa. Kutokana na mimi na fani yangu logaiwa, siruhusiwi kuua ila naruhusiwa kukomesha. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kukomesha hili tukio la wizi. Kama umeiba, ni heri uongee mapema. Niambie ustazi mwenzangu.
Sasa bwana mtaalamu, samahani kidogo. Eh bwana, ndugu yangu hapo.
Ndio dalali.
Mimi nachoomba kitu kimoja, kwa sababu hili swala mimi halinihusu. Hili swala ni la kifamilia zaidi. Kwa hiyo mimi wacha niende, nyie endeleeni na mambo yenu, sawa?
Sawa, haina shida, nitakupigia simu.
Sikiza wewe, nenda bana.
Kwani wewe sio mwanafamilia?
Soma na familia, nenda bana.
Mimi sihusiki kwenye swala hilo.
Nenda.
Ndugu yangu, tutaonana bwana.
Nenda piga.
Sawa bwana ndugu yangu.
Tutayajenga, sawa.
Huyo ahusike.
Sawa.
Sawa, nenda bana, nenda, nenda.
Haya ustazi.
Fanya kazi yako.
We kijana, naona sasa unanipanda kichwani. Wewe una mamlaka gani ya kumleta sijui nani mganga wa kienyeji, sijui tapeli, sijui nani kwenye nyumba hii?
Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Eh? Una mamlaka gani?
Basi kaa chini. Sawa, kaa chini. Sikiliza. Nilikuja mara ya kwanza nikikwambia kwamba nimeibiwa nguo. Nikasema natoka nafanya maamuzi magumu. Sasa nimefika, nimekuja na mtaalamu. Mtaalamu, fanya kazi yako.
Sikiliza nikwambie. Nikitema mate kabla hajafika chini, naomba utoke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hauna lolote, mchawi mkubwa. Toka!
Astaghfirullah.
Sawa. Ila cha mtu akibiwi.
Sio ila, toka nje.
Cha mtu akibiwi.
Toka nje.
Cha mtu akibiwi.
Toka nje bwana. Kesi. Na wewe kiswaswadu. Alikuja hapa huyu dalali, alikuwa anaongea mambo mema kabisa. Eh? Wanakuja wapumbavu pumbavu hapa, sijui waganga wa kienyeji, sijui wataalamu, sijui nini, sijui nguo kaibiwa, sijui. Alafu mnawaangalia tu, wanaongea ujinga ndani ya nyumba hii. Lazima mjitambue. Acheni ujinga.
Kijana, angalia mtu na heshima zake, mimi na hadhi zangu hapa. Ah, ndo nini sasa?
Lakini sikia nikwambie ustazi.
Wewe kunifanya vile?
Sawa. Wewe ile kazi wewe ndio umeshindwa. Tukubaliane tu, wewe ndio umeshindwa. Kwa sababu mimi nitegemea kwamba utafika pale utafanya kazi yako ambayo nilikuita.
Kijana, chunga kauli yako. Si unanielewa? Mimi nimekuaibisha kwa lipi? Labda nimekuaibisha. Nimekuaibisha kwa lipi? Sijapewa hata muda. Yaani ile nafasi sijapewa na mwenye nyumba. Umeona pale mwenye nyumba katukalia juu kabisa. Haya basi, natakiwa nipate idhini ya kwako na ya mwenye nyumba nianze kufanya swala langu. Mimi nitafanyaje swala langu bila kupewa idhini?
Hapana. Mimi wale vijana wachukia sana ni. Utakiwa ufanye kazi yako nipate mwezi wangu.
Sasa sawa, mimi mtaalamu, mwenye nyumba ndo kashanifukuza kama vile. Kakupandia mwenye nyumba.
Basi ungenikamatia mwezi wangu kama ndio hivyo.
Sasa ningekamataje bila kupewa idhini? Ah. Wewe kijana vipi?
Mama! Mtaalamu, mbona kama anachapwa hivi?
Oa kijana, acha janja zako hizo unazoona.
Mama!
Oa kijana, acha janja. Ah.
Mama!
Wewe kijana. Ah. Wewe kijana.
Mbona mtaalamu nisaidie mtaalamu.
Nini mbona mimi sikuelewi hapa?
Napigwa mtaalamu, nachapwa. Mtaalamu. Mtaalamu! Mtaalamu wewe!